Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Wapendwa familia ya Mungu, wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika adhimisho la misa takatifu ya leo. Washamu Maaskofu Mwadama Polycarp Pengo, wakuu wa mashirika, madekano, mapadre na watawa wote, karibuni sana katika kuadhimisha misa takatifu ambapo sisi watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuliowekwa wakfu, basi tunajikumbusha jukumu letu kwa Mungu. Tarehe 2 mwezi huu wa pili tulisherehekea kikanisa sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni. Lakini sisi watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu na vile vile kumshukuru Askofu Mkuu Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kuturuhusu adhimisho la misa takatifu na maadhimisho ya sikukuu ya kutolewa kwa Bwana hekaluni tuadhimishe leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2023. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi. Kwa umoja wetu watawa tumekusanyika katika nyumba ya sala, nyumba ya Mungu, katika adhimisho hili la misa takatifu. Baada ya homilia kwa pamoja, tutaenda kutamka ahadi zetu kwa Mungu kupitia kuwa mwadhimishaji mkuu wa misa takatifu Mhashamu Henry Mchamungu. Hata hivyo, tumuombe Mungu neema ya pekee kuziishi nadhiri zetu na kuishi maisha ya mbinguni hapa duniani kama Mtakatifu Teresa mtoto Yesu alivyosema, "At last I have found my vocation in the church. In the heart of the church, my vocation is love." Hatimaye tumeupata wito wangu katika kanisa, katika moyo wa kanisa, katikati ya kanisa wito wangu ni upendo. Na sasa kabla ya kuendelea misa takatifu, kwa niaba ya ninyi nyote nimwombe Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, atuongozee ibada ya misa takatifu. Baba, karibu.
Na sasa, ndugu wapendwa, naanza ibada kwa kubariki mishumaa. Ndugu zangu wapendwa sana, zimepita siku 40 tangu tuliposherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana. Leo imefika ile siku takatifu ambapo Yesu alitolewa hekaluni na Maria na Yosefu. Kwa namna hiyo akatimiza sheria kama watu wengine, lakini kwa kweli alikuja kukutana na watu wake waliokuwa wanamwamini. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wale wazee watakatifu walikuja hekaluni wakamtambua Bwana hali wakiangazwa na Roho huyo huyo, wakamuungama kwa shangwe. Hivyo na sisi tuliokusanyika pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuandamane tukielekea nyumbani kwa Mungu tukimlaki Kristo. Tutamkuta na kumtambua katika kuumega mkate hadi hapo atakapokuja akionekana wazi katika utukufu. Tuombe. E Mungu uliye chemchemi na asili ya nuru zote, leo umemwonyesha Simeoni mwenye haki, yule aliye nuru.
Kubariki Mishumaa hii. Usikilize sala za watu wako waliokusanyika hapa kwa ajili ya sifa ya jina lako. Wakichukua mishumaa hiyo wafuate njia ya fadhila, na kwa namna hiyo wastahili kuifikia ile nuru isiyofifia kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ameshabariki ile mishumaa na sasa ananyunyizia watawa maji ya baraka. Anawasha moto sasa kwenye ile mishumaa. Na mpendwa mtazamaji, Baba Askofu Henry Mchamungu anawasha mishumaa na tayari ameshakamilisha. Sasa anawapatia miongoni mwa watawa kwa ajili ya kuelekea kanisani hivi sasa. Na pamoja na Mhashamu Henry Mchamungu yupo
Tunawasha mishumaa sasa tukiimba wimbo wa Mwanga wa Kristo.
Baba Askofu Stefano Musomba pia yupo hapa.
Sasa tunaandamana kuingia kanisani, tangulia kiputa, msalaba na watawa wengine wote tunafuata nyuma yake tukiendelea kuimba, na mwishoni nyuma ya watawa wote watakuwa watawa mapadre, alafu mwishoni kabisa mababa askofu. Tuendelee kuimba tukiingia kanisani kwa shangwe.